A very critical moment for them, for anyone who's lost a job right now. You have to make a decision.
She graced our screens for more than a decade, this earning her a spot among Kenya's revered and reputable journalists. But that did not stop her employers from axing her. A number of Kenyans can relate to that, having committed themselves fully to a cause only for the employers to no longer require their services. The massive job losses from the COVID-19 pandemic has thrown Kenya into one of the worst employment crises it has ever faced. Since the turn of the decade, mass sackings are increasingly becoming the order of the day, plunging thousands of Kenyans into the streets. And for Mwanaisha Chidzuga, journalist who found herself on the receiving end of retrenchments, first in 2015, then in 2019, there is a silver lining amid the thick cloud of helplessness.
Unajua mambo mengine yanatokea katika dunia ni kukufungua macho zaidi, sio kukuvunja. Nilipotoka Mediamax, si Mediamax, nilipotoka KTN, unajua nilianza hii kampuni yangu 2014. Kazi yangu ikaisha 2015. So nilikuwa tayari naweka kidogo huku na huku. Natumia muda hapa, natumia muda hapa, muda hapa, muda hapa. Mathalan ningekuwa sina Ariana's Swahili Cuisine, ningekuwa wapi? Zile pesa ningekuwa nimepewa sasa ndio naanza sasa mwanzo kufanya nini? Kutafuta. Lakini bahati nzuri muda ulipofika nilikuwa nishafanya biashara mwaka mmoja. Najua changamoto zilizopo. Pengine kuna siku kwa hiyo biashara kwanza miezi 6 ya kwanza ni migumu sana. Kama huna pahali pengine pa kuwekeza pesa, biashara nyingi huanguka. So ukianza mapema hata pale kama bado haijaanza kushika, hii pesa ya huko inafanya nini? Inakusaidia. Inafika wakati inakuwa level moja. Sasa unaamua nitaendelea hivi ama nitasukuma hivi, utoe nafasi kwa wengine.
For her, the journey of 1,000 miles began with this single step.
Kwa nikiamka mapema sana, saa 10:30 huwa kinikuta Wakulima Market pale alfajiri. Na magambuti yangu utakuta nimevaa, nikaenda nikiangalia bei ya viazi, bei ya nini, nikichukua mwenyewe. Hizo siku nilipokuwa nikianza, kwa sababu kwa lazima by saa 3 ni ofisini KTN kufanya kazi. Na hoteli huko ilikuwa tayari nimeshaanza inaendelea.
The CEO Ariana's Swahili Cuisine Restaurant says to the average employee, layoffs are inevitable. In this case, as she likes to put it, employment ought to be the side hustle. No one should put their eggs in one basket.
Employment should be your side hustle. Lakini your side hustle should be your day job. Kwa sababu ukiamka asubuhi masaa ni 12. Unapeana 100% kwa kampuni ya mtu. Ikifika miaka 55, 60 una retire. Nguvu zimeisha. Ndio wengi wanasema acha nitoke sasa nikaanze kufanya biashara. Miaka 60 utafanya biashara kwanza wapi? Ujana wako, nguvu zako umekuwa ukiziweka kwenye kampuni ya mtu mwingine. Wengine watakulipa vizuri, fedha za kutosha, lakini zitatosha? Utakuwa na miaka mingine 40 tena kung'ang'ana kutengeneza pesa zile ambazo umekuwa ukitengeneza ama kutengeneza maisha.
On her transition to a full-time entrepreneur.
Saizi niko na, before COVID nilikuwa na wafanyikazi almost 23 in a span of 7 years. In a span of 7 years growth from just selling viazi karai to running restaurants. But I had to start. Usipoanza huwezi kujua. Wengi wanaogopa nikianza nitafeli. Ndio vizuri.
This, however, has had its leaps and bounds.
Ilibidi nipotee, nigongwe kule sokoni, nipoteze pesa nyingi. Nyingi sana kwa sababu walikuwa wananiuzia kama mtu wa TV, sifanyi biashara. But after 3 months nilijua. Na nilipojua naambia, boss, hii bei hapana. Every time I feel low or lost, pray. Mweke Mungu mbele. Lakini omba, ukimaliza jikumute, toka.
Labda umejipata katika hali hiyo.
Mara nyingi unajua, mara nyingi mambo yanakuwa magumu. Maana kwa mfano, kwa mfano mzuri, COVID ilipoanza, waamka asubuhi umefunga. Unaona, ingekuwa siku ya kawaida hapo ungekuja ukakuta hakuna hata pahali pa kuketi. Sasa hizi wanaingia mmoja mmoja. Unaangalia kuna rent hujalipa, kuna wafanyikazi hujawalipa, kuna suppliers hujawalipa. Inakuvunja moyo. Lakini unajiambia, tomorrow will be a better day.
She says it is an opportune moment for especially the young and vigorous but jobless who have had to bite the bullet, perhaps from losing a job or sent on unpaid leave, to learn from her experience and turn it into a valuable life lesson.
Anza ushindwe, lakini ulianza. Utakuwa umejifunza. Hata sisi mimi nimefunga nyingi hoteli. Kufunga na kufungua, hiyo ndio kazi kwa tunafanya. Nilipoanza kufanya, nilianza South Sea, nikafunga. Kaja hapa. Nikafunga kwingine huko chini, nikafunga. Unaona, lakini you don't give up. You keep on going, you keep on going. Sasa with COVID tumefunga karibu branches 2. Lakini sasa sifungi, si ati sasa ndio nimemaliza. Najipa moyo sasa, najua when things get better, I know their chance to happen and be better. And that's the way to go. Maisha lazima uamue kusonga mbele. I know it is sad. Hata nikiangalia hivi inasikitisha, because I know that feeling. So many of us were not ready. Lakini imesha happen. What next?
David Muthoka, TV47. Well, I don't know, Linda and Mwangi, what you managed to pick up from that story, but what stands out for me is that you make your employment your side hustle and your side hustle your main grind. Mwangi.
I think that was a punchline from Mwanaisha Chidzuga. But first of all, I have to commend